Lakini hata hivyo, wananchi katika sehemu mbalimbali za nchi wametoa hisia mseto kuhusiana na watu 11 walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri na Rais William Ruto. Hizi hapa ni baadhi ya kauli za wananchi kuhusu walioteuliwa.
Inaonekana ya kwamba ameteua marafiki zake wale walimsaidia katika kampeni iliyopita, na wananchi wa Kenya wanataka watu wanawafanyia kazi.
Na sisi ile shida tumekuwa nayo ni pesa ya umma inatumika vibaya. Tungependa hao ma PSs wote, department zote wakuwe, ama hizo ministry zote ma PSs waende nyumbani.
President amenikonfirmia kuwa hii document haiheshimu na ana nia ya kuiheshimu na hata waiheshimu. Kuweka Kindiki back to the ministry, kuweka Duale back to the ministry.
It was just like a weekend break. It's just like an off. If he is returning the same people, some of them even to the same portfolios that we've been that they were fired from.
Mimi nashukuru our president amefanya kazi ya maana sana na ameangalia nchi venye inafaa ikue.
Kati ya wale mawaziri, yeye ameturudishia huyo mtoto wetu, au wengine hakuwa anatusaidia. Lakini Kindiki alileta usalama, umoja Kenya mzima, na ndio unaona maana we rais umemrudisha kwa kazi yake.
Na ndio maana tunasema Kindiki ako sawa, kwa sababu wakati yeye ako kwa kazi achanganyi na siasa. Sisi huku ndio tunaangalia, tunaona huyu hata huko mbele anafaa.
Tumeona umechagua kutoka Mount Kenya, tumeona umeweka kutoka Western, tumeona umeweka kutoka Nyanza, tumeona umeweka kutoka Rift Valley. Sisi tunasema pongezi rais kwa sababu umejumulisha Wakenya wote.
Mawaziri unawapea kazi alafu wanaenda kulala, hatutaki sisi. Mpaka hata mawaziri wengine wanafika saa 11 kwa functions ya wananchi. Hiyo sisi tunakataa kabisa. Sasa tungependa uangalie kama mtu ameshindwa na kazi, kama waziri wako, toa yeye umweke mreplace mwingine, hata kama amekaa mwezi moja, toa yeye na mweke mwingine mpya.
Kama Gen Z tulikuwa tumekataa makabinet wenye ameleta tena ndani. Watu kama Wahome, sijui Kindiki, sijui Duale, hao tulikuwa tumewakataa. The moment tena amewaleta ndani, ina maana kwamba yeye hakuwa amesikia ile kitu yenye tulikuwa tunalilia.
Mwenye alimuadvise achague Migosi, alimuadvise vizuri because Migosi tunamjua vizuri sana. Migosi ni mtu wa kufanya kazi mzuri na tumejua historia yake. Si mtu wa kupembeleza, mtu wa upendeleo, ni mtu wa kufanya kazi.
Vizuri amechukua cabinet yake, ni vizuri, lakini angalia hao watoto waliokuwa hapa nje wanagombania maviti, aweke watu tofauti na hao wenye ameweka.
Tulikuwa tumesema not reshuffling, dissolving. But as it stands now, that is reshuffling. So we hereby say you should go back to the drawing board, do the right thing for the Gen Zs.
Tulitaka huyo mama mboga, mtu wa bodaboda huyo, unasikia, amewekwa kwa hiyo baraza. Akifanya hivyo sisi vijana hatuna shida.
Tupatie rais muda, mambo ni polepole na atakuja tufanyia kutimishia ndoto zetu ambayo alituambia.
Tumeona umerudisha most of them wenye walikuwa. And again, hatujaona percentage yenye ulisema utaweka ya maGen Zs kwa cabinet secretary yako. So Mr. President, ile kitu unafanyaga makosa ni kuahidi na kutotimiza.
Ambao waliretire bado wanarudishwa tena kazini. Mtu amemaliza miaka yake ya kufanya kazi na anarudishwa tena kazi. Sasa sisi tutafanyia kazi wapi?
Umetuchezea karata na ni karata ulikuwa unataka kucheza. Hatunataka kusema hivi kama wana Matungulu, sisi hatutatulia kama Mr. President hauta nominate wanalika ama youth wa Matungulu ama Machakos ama Kenya yote. Upate kuna vijana Gen Z wako mahali pale wanafanya kazi na serikali yako.